Naam, Januari 13, 2025. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana subscribe. Kitufe ni kwapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini karibu sana, hii ni exclusive interview kubwa na nyingine pia inaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Nipo na mkurugenzi kupitia taasisi ya kisheria ya Everlasting Legal Aid Foundation, Hamis Masud, na kikubwa zaidi tunakwenda kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi, uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao unatarajiwa kufanyika Januari 21 mwaka huu wa 2025. Hamis Masud, salamu alaikum kwanza.
Wa alaikum salam, ndugu yangu kakangu Dani Kaboma. Vipi?
Unaendeleaje?
Poa, heri ya mwaka mpya bwana.
Asante, tumefurahi kuwa na wewe.
Nashukuru pia. Nazidi unaona unazidi kunawili sana. Icon inaonekana inakunawilisha, inakunembesha, inakupa furaha, matumaini.
Tunashukuru, lakini pia ndio kazi yetu. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kuwapa habari wa Tanzania kwa ujumla. Na mwaka mpya kwanza kwako.
Mwaka mpya kiukweli sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaamini kwamba ni mwaka ambao utatuimarisha zaidi katika kupambania haki, kutupa ujasiri, nguvu na sheria zetu katika kushinikiza utawala bora, haki za binadamu. Kwa hiyo tunautazama kwamba ni mwaka wenye mafanikio, tunautazama kwamba ni mwaka ambao utaleta matumaini mapya, matumaini makubwa kwa umma na serikali.
Tumejiandaa, ni mwaka wa uchaguzi wa 2025.
Tumejiandaa vyema sana, ingawaje pia unajua uchaguzi ni takwa la kisheria, lakini pia ni haki ya kila Mtanzania. Lakini uchaguzi unamchagua nani na kwa malengo gani na kwa maslahi gani ya taifa. Kwa hiyo tupo kwenye kina kipana sana cha kuendelea kufikiri. Na tukaendelea kufikiri kwamba uchaguzi wa uhuru na haki, namna gani uchaguzi utakuwa uhuru, namna gani utakuwa uchaguzi wa haki. Unajua kuna uchaguzi wa sheria na kuna uchaguzi wa haki, ni vitu viwili tofauti.
Hebu nifafanulie hapo. Uchaguzi wa kisheria ni upi na uchaguzi wa haki?
Uchaguzi wa kisheria ni ule ambao umewekwa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au sheria yote ile katika nchi yote ile, kwamba kila baada ya muda fulani utakuwa kuna uchaguzi labda wa wabunge, serikali za mitaa, wabunge, labda madiwani au wenye viti serikali za mitaa na rais.
Huo ni uchaguzi wa haki.
Huo ni uchaguzi wa kisheria. Sheria imeelekeza. Yaani sheria imeelekeza. Kwa namna gani tutapata wagombea? Sheria imeelekeza. Sijui umeelewa? Namna gani tutapata watu ambao watachaguliwa kupitia mchakato wa kidemokrasia kwa mujibu wa sheria? Sheria imeelekeza. Tunakuja hapo kwenye swala kujiuliza, je, utakuwa ni wa haki? Uchaguzi ni ule ni wa haki, ni ule kwamba mtu ambaye amechaguliwa kulingana na sera zake bila kutumika udanganyifu wowote kuanzia kwenye mifumo ya usimamizi wa uchaguzi.
Hii ni upande wa haki.
Huo ni upande wa haki sasa. Yaani kwamba mifumo yote kwamba haijagubikwa na misuala ya rushwa, haijagubikwa na masuala mazima ya upendeleo, kwamba watu wamefuata kile wananchi ambacho walichokiamua. Huo ni uchaguzi wa haki.
Naam, ni kukumbushe pia, mbali na kuwa ni mkurugenzi wa Everlasting Legal Aid Foundation, yeye pia ni mwanasheria. Kwa hiyo usishangae pia akiwa anatoa pia vifungu mbalimbali vya kisheria. Niambie, umesema nyinyi ni watu ambao pia mnaangalia upande wa utawala bora, lakini pia upande wa
Mambo ya haki za binadamu kiujumla.
Niambie sasa, tunakuja kwenye upande wa utawala bora. Hapa kwenye upande wa rushwa ulikuwa umezungumzia kidogo. Tumezoea masuala ya rushwa, watu wengi wakikitazama chama tawala kwa ujumla wake, lakini hivi juzi tumeanza kushuhudia pia kwa upande wa vyama vya upinzani, especially chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumemsikia Tundu Antipas Lissu akizungumzia masuala ya rushwa kwenye uchaguzi wao kwa ujumla. Hii kwako unaizungumzia?
Kumekuwa kuna tuhuma. Unajua kuna swala la rushwa, alafu kuna tuhuma za rushwa. Yaani kuna viashiria vya kuwepo kwa rushwa. Na kwa mujibu wa sheria zipo taasisi ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria kwa sababu ya kupambana na kudhibiti rushwa. Ni tuhuma hizi zimeendelea kutokea mara kwa mara, lakini ni ajabu iliyopo ni kwamba taasisi husika hazijaweza kutoa ufafanuzi juu ya haya. Kwamba je, kweli viashiria hivyo vipo? Je, wamejiandaje kudhibiti? Maana pia ilikuwa ni miongoni mwa wanahabari kuuliza bwana, huu maana unajua uchaguzi kwa mfano sasa hivi kuna uchaguzi wa chama cha siasa. Hatuwezi kusema ni uchaguzi wao. Sijui umeelewa? Kwa sababu chama cha siasa maana kipatikana kwa mujibu wa sheria na za Tanzania.
Na lengo lao maana tunasema ni chama cha umma. Ndio maana hatuwezi kusema ni chama cha Mbowe, hatuwezi kusema ni chama cha Lissu. Sijui tumefahamiana eh? Maana tunategemea hiki chama watu ambao watatutolea kwa mujibu wa katiba ya chama ni kwamba ni wale watu ambao wataungana na jamii na Watanzania, jamii ya Watanzania mbalimbali wenye vyama na wasio na vyama, katika kuhakikisha kwamba tunachochea mabadiliko mbalimbali ya kisera, sheria, ili sheria na sera zinazotungwa zikapate kuzingatia misingi mizima ya haki na utawala bora.
Na nimesema nikutafute zaidi kwa sababu ya kile ambacho kinachoendelea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ukiwa kama mdau pia. Nataka nifahamu miamba miwili inakwenda kupambana kwenye uchaguzi huu ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 21 Januari hii 2025. Tundu Antipas Lissu, lakini pia kwa upande wa aliyekuwa mwenyekiti wa chama hiki ambaye anamaliza muda wake kwa awamu hii, na mzungumzia Freeman Aikaeli Mbowe. Nataka nipate maoni yako ukiwa kama mdau, uliposikia hii mipambano miwili ambao wanakwenda kupambana kwenye uchaguzi huu, nini kwa haraka haraka ilikuwa ni maoni yako?
Kwanza mimi maoni yangu au kitu ambacho nimekifurahia na nakitaka sana kwamba moja, demokrasia. Demokrasia ya kweli ni ile demokrasia ya kuweza kubadilishana vijiti uongozi. Unajua, kwanza watu wafahamu, cheo chochote sio mali yako, ni mali ya umma. Uongozi ni koti. Kwa maana unapofikia hatua unatakiwa uvue, mwingine aendeleze. Tushaweza kufahamiana eh? Kwamba mimi nimefuatilia kutazama mgombea wa nafasi ya wenyekiti akiwemo Freeman Aikaeli Mbowe ambaye anaendelea kutetea nafasi yake ile ndio kubaki nayo Miaka 21, akisema yeye alifananisha akitaka kuwepo kama wazee wake wakina Mtei.
Kwa miaka 21?
Sasa ile lugha ikanipa ukakasi sana kwamba huwezi ukasema kama wazee wangu, no. Sijui tumeweza kufahamiana eh? Kwa sababu tunakwenda katika uongozi wa kidemokrasia, yani uchaguzi wa kidemokrasia, kwamba hichi ni chama, chama sio chama cha kurisishana, hiki ni chama cha umma. Kwa kitu cha kwanza ni kwamba lazima tukubali mabadiliko. Na hakuna ubishi kwamba miongoni hata ukifuatilia vyama rafiki au vyama vyote ambavyo wakiwa ambao wanakwenda kubishana kwenye serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, moja ya vitu ambavyo wanavinyoshea kidole Chadema ni kwamba wanapambania demokrasia ili wao hawana demokrasia. Yaani ni sawasawa na mwenyekiti wa maisha kwamba ameongoza kwa muda mrefu sana na hataki kubadilika. Sasa wanasema uongozi na mfano unaanzia nyumbani. Ushafahamu eh? Kama nyumbani kwako hakuna utaratibu wa kuweza kubadilishana vijiti, je, tutawezaje kupa dhamana ya nchi? Unaweza kuwa dikteta wewe, ukasema mimi nitakuwa rais wa maisha. Sijui umeelewa mpaka tutawaamini vipi?
Kwa hiyo inaleta taswira gani?
Hii ni kwamba inaleta taswira mbaya kwamba ni lazima wakubali mabadiliko. Jambo la kwanza ni kwamba lazima turuhusu kupata fikra mpya.
Nataka nizungumze kwa maana kwamba this time miamba miwili inakwenda kupambana, lakini ni nafasi ya mwenyekiti. Tumezoea kuona kwamba ikiwa tofauti kwenye vyama vingine. Vyama vingine tumeona mtu anakaa kwa muda mrefu, lakini hatujawahi kushuhudia kwamba manguli wawili wakienda kupambana kwa nafasi hii moja. Kwako hii unaizungumzia?
Swala la watu wawili wenye nguvu kupambana ndio jambo la demokrasia. Unajua
Maana watu wanazungumza, wengine kuna mpasuko utaingia ndani yake, kila mtu anazungumza.
hiyo imekuwa ni hiyo ndio kawaida ya demokrasia. Demokrasia inatawala na vitu vingi. Unajua kuna vitu viwili, kuna demokrasia na demokrasia. Demokrasia ni kuzungumza pasi kufata misingi ya taratibu ya demokrasia. Yaani unazungumzia wapi, sehemu gani, unashauri nini, utamuona juu ya nini. Demokrasia ni kuzungumza katika utaratibu na kuacha umma uendelee kujadili. Sijui ushafahamu eh? Kwa hiyo Chadema wameacha umma ukiendelea kujadili kwamba hapa kuna Freeman Aikaeli Mbowe aendelee, hapa kuna Tundu Antipas Lissu apewe.
Niambie, unayaona mabadiliko ya aina gani kutoka kwa Tundu Lissu akipewa nafasi?
Kuna vitu viwili hapa lazima tufahamu. Kitu cha kwanza, kuna faida zake na hasara zake. Kuna hasara ya Mbowe kuendelea kubaki madarakani, jambo la kwanza, na kuna faida zake, na kuna hasara na kuna faida za Lissu kuchukua wenyekiti.
Niambie hasara za Tundu Lissu kwanza, alafu twende kwenye faida.
Jambo la kwanza, Unajua tunavyomsemea Tundu Antipas Lissu atakiwa umsome kifalsafa na kimtazamo ni kiongozi wa aina gani. Unajua Watanzania wengi huwa tunataka kiongozi mmoja awe mkweli. Lissu anayo sifa ya kusema kile, kusimamia kile anachokiamini. Hiyo sifa anayo. Sifa ya nyingine kwamba ni mwanasheria mbobezi. Kwa hiyo mwanasheria mbobezi ambayo anataka sheria ionekane inafanya kazi yake. Hiyo sifa anayo. Lakini sifa nyingine ambayo kidogo inatupa mashaka sisi wadau ni kwamba kuifanya serikali kama wagomvi wako.
Hizi ni hasara.
Hizo ni hasara. Kwamba serikali sio mgomvi. Kwa sababu unajua kuna vitu vyote unashindwa kufahamu. Kuna serikali na kuna watumishi wa serikali. Kazi ya wadau mbalimbali na kila mzalendo katika taifa hili inapaswa waisaidie serikali katika kuondoa watumishi hatarishi katika jamii, watumishi wa umma. Ndio maana kuna serikali na mtumishi wa serikali, public servant au mtumishi wa umma. Sasa mara nyingi ni kwamba sisi tunapambania mifumo iliyopo kwenye serikali tuondoe watumishi ambao ni hatarishi kwa umma. Moja, wala rushwa. Mbili, wakandamizaji. Kwamba hawa watumishi namna hiyo wakaendelea kuwepo ni kuitoa doa serikali. Yaani kwamba umma utakuwa hatarishi. Hakuna umma wote ambao unakosa serikali. Haupo ulimwenguni. Kwa maana tunataka wadau na wataalamu mbalimbali tukaiambie serikali kwamba katika mawaziri wako wa bunge na nani yako wameoza. Wameoza wapi? Kuna ushahidi moja, kuna ushahidi mbili, kuna ushahidi tatu, kuna ushahidi nne. Sheria inasemaje? Sheria imesema kifuate kadha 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 wa kadha. Hivyo ndio vitu ambavyo tunavihitaji. Wasipotekeleza kwamba sasa tunakwenda katika utaratibu rasmi wa demokrasia kwenda kuweza kuihukumu. Sasa Tundu Antipas Lissu anataka mabadiliko ya kimfumo, lakini unatumia lugha ipi katika kuwasiliana au kuwasilisha hoja yako? Unajua pia kuna lugha ya uwasilishaji. Kama ni kweli ni mtu ana uwezo, ana misimamo, mimi napenda sana, ana confidence, napenda kwamba pamoja kwamba amepitia maumivu makali ya kisiasa, ushafahamu, lakini bado ana imani, ana msimamo, ana msukumo. Tunapenda ile confidence. Na hakuna ubishi kwamba Lissu atapokuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Maendeleo Chadema ni kwamba itafufua matumaini mapya dhidi ya Chadema. Kwa sababu unajua Chadema ukitazama sasa hivi ni kwamba jamii imeshapoteza.
Nataka hapo tu kabla haujaenda huko, tuambie faida za Tundu Lissu. Umetuambia hasara, sasa tuambie faida za Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti.
Moja ya faida zake ni kurudisha matumaini mapya kwa Tanzania na kwa wanachama wake kiujumla. Kwamba wanachama wengi wameshakata tamaa dhidi ya Chadema kwa sababu mbili au tatu.
Nadhani kwa nini wamekata tamaa?
Moja, ukija kutazama katika harakati zote, hata wanapotangaza maandamano, mara nyingi wanavokamatwa viongozi wa chama na wanachama wao, viongozi huwa wanatoka, baadhi ya wanachama wanahangaikia wenye hatima yao. Na tuna watu wengi sana vijana wetu wako magerezani. Sasa tunajiuliza, wewe umekuwa ndo kiongozi, kwa nini wewe uachiwe chama kisigharamie hata kutetea wanachama ambapo wako magerezani katika kupambania hiyo demokrasia? Kwa nini? Au kuna demokrasia bandia? Kwa Watanzania kuona vile wanaona kama watu hao sisi tunaumia, wao wanaendelea. Jambo la pili ni kwamba nguvu ya Chadema inapungua kutokana kwamba kiongozi aliyekuwa madarakani ameshazoeleka. Yaani imeonekana hana fikra mpya mbadala.
Kwa maana akiingia yeye,
Inaweza kuleta fikra mpya kwa sababu kila mtu ana vipaumbele vyake na misimamo yake. Tushafahamiana eh? Kwa je, Mbowe ana fikra gani mpya? Kwa mfano jamii imeshuhudia au wanachama ambacho hata kusikiliza mijadala sasa hivi imeshuhudia ni kwamba Mbowe, kwanza sifa ya mtu ambaye ni kiongozi hatakiwi,
yani ilikuwa natamani kabla tujaenda kwa Mbowe tumalizie hapa kwa Tundu Lissu kwenye hizi faida,
tunamalizia, tunakuja katika faida yake. Cha tatu ni kwamba jamii itataka mtu ambaye atakuwa ana msimamo wa kutokubadilika. Lissu anacho kitu cha kutokubadilika. Akisema kauli yake anachokiamini, maana amekiamini. Kwa maana yake wanachama wataamini kwamba hapa kuna mabadiliko.
lakini hajawahi kushika hayo madaraka.
Haja kushika. Wamempima vipi? Wamempima kwa sababu Lissu amekuwa ni mwanasheria wa chama kikuu cha upinzani Chadema. Wameona hoja zake wakati akiwa bungeni.
Wakati wa masuala mazima ya madini tumeona vurugu zilizokuwa zikiwepo dhidi ya zile sheria. Tumeona ushauri wake, na nilikuwa tumeona vitu ambavyo akivishauri muda mwingine kwa mabunge anavipitisha, Lissu alivitolea hoja. Alafu bunge hilo hilo baadaye wanaleta na hati za dharura kuja kubadilisha. Sijui umeona eh? Tumeona zile minyukano, hoja ambazo alikuwa akisimamia bungeni, alikuwa akisimama katika hoja. Tulikuwa tunaona. Lakini pia kitu kingine tumemwona nje ya hapo, nje ya ulingo wa bunge, katika masuala ya demokrasia, kwamba anashtakiwa katika makosa mbalimbali ya kijamii, lakini hatabadilisha msimamo. Atasema sheria imesema, sio mimi, nimetumia haki yangu ya demokrasia, sibadiliki, sinunuliki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba moja ya vitu alikuwa navyo Lissu ambavyo vinawapa watu confidence ni kwamba ni ule ujasiri alionao na kauli ya kuto kubadilika. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo Lissu anaweza kashawishi watu kurudi kundini, watu ambao wamegawanyika makundi makundi. Hizo ndio faida za Lissu.
Niambie kwenye upande wa Mbowe sasa. Unadhani kuna faida gani ambazo zinaweza zikapatikana tena kwa miaka 21 amekiongoza hiki chama? Unadhani kuna faida gani ambazo zinapatikana hakichaguliwa tena kwa mara?
Mbowe kutakuwa hakuna faida mpya, ila check and balance itakuwepo.
Hasara ni zipi?
Kwanza umenielewa sijui hapo kwanza nilivyosema? Yaani kutakuwa hakuna faida mpya. Moja ya faida ya Mbowe kwamba ni kiongozi tunasema ni rahimu. Rahimu kivipi? Ni kwamba anaweza akatamka akapambania kitu, lakini ni rahisi sana kukaa mezani na serikali kuzungumza. Yaani kufanya majadiliano ya amani, ya maridhiano ni rahisi sana Mbowe. Kwani mtu anakwenda mbele na anarudi. Kwa hiyo ni misimamo na misimamo ambayo anaendeka mbele na anarudi. Kwa hiyo ndio faida ya Mbowe. Ambaye Lissu hiyo hana. Lissu yeye anachoamini vita mbele, hakuna kurudi nyuma, ni vita mbele. Lakini Mbowe ana mtindo kwamba anafanya mashambulizi, anatoa matamko mbalimbali, anasimamia misimamo, lakini pindi serikali itakaposema jamani, tumeamua tunataka tuwasikilize hizi hoja, tuzipitie, tuangalie magari ya kuzishughulikia, Mbowe ana hiyo sifa ya kukaa mezani, ambayo mpinzani wake sasa hivi anasema kwamba maliziano hayana faida. Tuliona mambo ya maliziano hapa. Mbowe alikubali kukaa mezani. Lissu alikataa kukaa mezani. Alikuwa pamoja mwenye Yesu ndio alikuwa mwenye kiti msaidizi, naibu, si ndio? Lakini kipindi imekuja hoja ya maliziano, yeye alikataa. Lakini Mbowe akasema no, lazima tukakae na serikali kwa sababu hakuna njia pekee pamoja na makelele yote, lakini lazima tukae na serikali tukubaliane. Wasipotekeleza makubaliano tuangalie hatua za kwenda kuzichukua. Lakini Lissu alisema no, na mpaka leo anasema maliziano hana chosaidia. Umeona? Kwa Mbowe ana hiyo faida mojawapo. Lakini hasara za Mbowe ni zipi? Ni kwamba kutoruhusu demokrasia. Hiyo ndo hasara yake. Kwamba ni kwa nini wewe uendelee kuwa wewe tu?
Only one.
Na kila leo hoja yake anasema anashindikizwa na wanachama. Ikiwemo tu ikiwemo tu kwa mathalan tumuona labda wa chama rafiki au ambao ni wadau wetu, sijui umeelewa mpaka hapo. Tunasema ni chama, sio serikali. Unajua kuna tofauti ya chama na serikali. Chama cha Mapinduzi. Tumeona wao wana kawaida kwamba miaka 10 akija rais mwingine nafasi ya wenyekiti inafanyaje? Inakufa pale. Mbowe ni 21 mpaka sasa.
Unadhani Chadema wana, kwa siasa ambazo tulizokuwa nazo sasa hivi, unadhani wanahitaji mwenyekiti wa aina gani?
Wanahitaji mwenyekiti jasiri, mwenye msimamo na asiyeyumbishwa. Ndio mwenyekiti ambaye anahitaji. Mwenyekiti jasiri, mwenye msimamo, asiyeyumbishwa, mwenye kuikataa rushwa na kupambania utawala bora. Na kupambania mabadiliko ya kweli ya kimfumo ili kwamba tuweze kuzingatia mifumo ya haki za binadamu, utawala bora na sheria zetu. Tuzingatie masuala mazima ya usalama. Chadema anamtaka kiongozi wa namna hiyo.
Okay. Unadhani Chama cha Mapinduzi CCM wana cha kujifunza kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye nafasi hii ambayo sasa hivi inagombaniwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? CCM wanaonekana kama wanahosi madaraka, mwenyekiti ndio huyo huyo rais. Huwa hakuna nafasi tena nyingine mtu mwingine kuchukua fomu au mtu mwingine kuwa kwenye hiyo.
CCM wanacho kitu cha kujifunza. Kwa mfano kitu ambacho cha kujifunza zaidi ni kuacha mchakato wa wenyekiti, kila mtu akawa na fursa ya kutaka kuwania nafasi. Kwa hiyo kwa maana CCM wao wanakuwa vile ni kwa sababu ipo kwa mujibu wa katiba yao. Kwamba kitu cha kujifunza manake wafanye mabadiliko ya katiba ya chama. Kwamba nafasi ya wenyekiti sasa kila mtu aweze kugombea katika ule muda ambao utapangwa kwa mujibu wa katiba, ili kila mtu aweze kuchukua fomu. Ambapo kwa CCM wao hiyo haipo. Kwamba mtu atakayeteuliwa au atakayechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitokea kwenye chama chao, kwamba huyo ndio atakuwa mwenyekiti wa chama. Na nadhani wameifanya vile, nadhani maoni yangu, Wameifanya vile ni kwa sababu ya ulinzi wa nafasi nyeti ya rais. Kwa sababu moja, ukisema kwamba rais asiwe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, si ndio? Labda asiwe mwenyekiti wa chama, itakapotokea sasa chama kinasuguana na rais katika namna anavyoendesha serikali, kwa sababu akiamini ameapishwa kwa mujibu wa katiba, hajaapishwa kwa mujibu wa ilani. Chama kinataka uiaminishe umma kwamba ilani ndo kila kitu. Anakuja rais mwingine anasema hapana, kila kitu hapa ni katiba na sheria na sera. Sijui tumekubaliana eh? Kwa sababu nchi inaongozwa kwa katiba na sheria, kanuni na sera, sio ilani. Sasa rais mwingine anasema kwamba mimi nafuata hivi. Siwezi kusema kwamba waumini nikawaambia waumini bwana tunatekeleza ilani. Tunatekeleza katiba ya jamhuri ambayo tumeapa, tunatekeleza, tunasimamia sheria na kanuni. Sasa chama labda kikasuguana naye, ili uweze kukosa sifa ya kuwa rais ni kufutia wanachama. Kwa mwenyekiti anaweza akaitisha kabineti yake kupitia zile kwamba chama kina mamlaka ya kuitisha mkutano dharura. Kikaitisha mkutano dharura, wakujadili wewe, wakufutia wanachama, una sifa kuendelea kuwa rais. Maana nafasi ya rais pale inafanyaje? Inapoteza katika machafuko. Sasa na rais naye anataka kutetea nafasi yake. Hamjengea mapambano. Alafu rais anayetetea nafasi yake, chama anataka kumjadili yeye na serikali. Serikali ni majeshi.
Ushauri wako ni upi?
Sijui tumeona. Sasa wao ndio muda mwingine ya mambo pia ukitazama kutengeneza zile kofia, ukifikiria kwa maslahi mapana, muda mwingine unasema kweli muda mwingine una haki ya kufanya hivyo.
Lakini nchi za wenzetu wengine rais anaondolewa madarakani.
Lakini tunasikia vurugu zake kama Afrika Kusini na kuna vyama kadhaa.
Hauoni kwamba ni sawa? Hauoni kama ni sawa?
Katika mchakato wa demokrasia, katika mchakato wa demokrasia uko sawa sawa.
Kwenye upande nyinyi kama wanasheria.
Lakini je, tunaangalia, unajua iko hivi. Unajua nchi kweli, nchi ambazo zimeendelea unafanya hivyo na demokrasia anataka hivyo.
Mimi nataka kwenye upande wa demokrasia kwa sababu nchi yetu ipo kwenye upande wa kidemokrasia.
Upande wa kidemokrasia iko sawa. Lakini kila nchi ina kanuni zake za kimaadili. Hatuwezi kusema kwa sababu Ulaya amefanya na sisi tufanye. Kila mtu anaangalia maslahi ya taifa na anaangalia uelewa wa watu wake. Wale wenzetu wameshaendelea kwenye demokrasia na athari za demokrasia. Sisi hapa kwenye demokrasia tunataka tuendelee, lakini hatutaki tuendelee kwenye demokrasia, tunataka tuendelee kwenye demokrasia. Kwa sababu angalia siasa za hapa kwetu ni siasa za kutukanana na kukashifiana. Uangalia kampeni zote kwamba huyu anamtukana huyu, huyu vijembe kwa huyu, ili hali tulitegemea wanaposimama kwenye majukwaa watuambie vision na mission ni zipi.
Kwani Ulaya hawatukanani? Hawapeani vijembe kwa maana kwamba sio kutukanana, kupeana.
Wenzetu wamejikita kwenye vision, pitia nani zote, hata za Trump juzi, uchaguzi wa juzi tuliona hapo, ni kwamba mara nyingi walijikita kwenye mission na vision. Wao walisemea tu athari za huyu na mtazamo wa huyu na sera zao na chama zao, chama chao jinsi kilivyo. Yeye akasema faida za chama chake na mission na vision vyake katika kupambana ugaidi. Tuliona. Sijui tumeelewana mpaka hapo eh? Ila tu ni kwamba kitu ambacho kina jamii ambayo inakuwa inaona kwamba mabadiliko, kwa mfano demokrasia sisi ambayo tumekuwa ni ya kupokezana kijiti bila machafuko, lakini ni kwa chama hichi kimoja, yani CCM kwa CCM ndo wanapeana, haijawahi kutokea kwa chama kingine. Sasa watu demokrasia ambao wanaitaka hii chama hiki kwa chama hichi. Chama hichi kinasema sawa, sisi tumeruhusu demokrasia, lakini tupambane kwenye box. Hawa wanasema kwenye box sawa, lakini hatuwezi kwa sababu uchaguzi je, ni wa haki? Sio uchaguzi wa kisheria, uchaguzi ni wa haki na uhuru. Kwa nini wanasema uchaguzi sio wa haki au sio wa uhuru? Wanahisi, wanasema hawa wajumbe wote, kwa mwenyekiti, mkurugenzi ambaye anakusimamia hiyo tume wanaunda tume ya uchaguzi, wanateuliwa na nani? Na rais, ambao rais pia ni mgombea ambaye anatetea nafasi yake. Je, hakuna iksani? Je, hawa watakuwa hawana hofu kwamba unaporuhusu rais atokane na chama kingine, je, hana hofu ya yeye kupoteza ile ukurugenzi wake? Yaani huyu akaja na timu yake nyingine, kwa sababu mamlaka kuteua na kutengua si mamlaka rais. Kila mtu anaangalia watu wake ambaye anawaamini kwamba sasa kama katolewa na huyu na huyu itabidi amlinde huyu ili alinde maslahi yake. Kwa kuna hizi tunasema ni hisia.
Wewe ni Wa kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi, wapinzani na wadau mbalimbali ambao wanazungumza kuhusiana na katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Wewe ni muumini?
Mimi naamini kwamba kwenye marekebisho ya katiba, kwa sababu katiba sio msaafu au sio useme kwamba ni Biblia, ni msaafu wa Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu, kalamu Mwenyezi Mungu haiwezi kutenguliwa, au Biblia ambayo tunasema ni kwamba imeshamaliziwa kwa sababu ilishamaliza kwenye mitume na manabii. Musa alizungumzwa, Nuhu, sijui Daudi walishazungumzwa humo kwamba hawa hawabadiliki. Sasa katiba sio msaafu wala sio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa kufanya mabadiliko ya katiba ni sawa sawa.
Tanzania inahitaji katiba.
Tunahitaji kufanya marekebisho ya katiba, baadhi ya vitu ambavyo vinaleta dosari ambao tunavisi hivi labda kulingana na kasi ya mabadiliko ya kisiasa na teknolojia vinavyobadilika. Kwa mfano sasa hivi tuna mambo ya uchumi wa digitali, kuna mambo mengi tu. Tunadhibiti vipi, tunajamii vipi? Sasa hivi magaidi tulionao sasa hivi tofauti na kipindi kile. Magaidi ya sasa hivi tuliokuwa nao katika nchi hii wanatumia dhana za kisasa. Umeelewa? Ambapo kampuni ambapo taasisi ya ujasusi na mambo ya ulinzi wa usalama wa taifa maana yake inahitaji kwamba na wenyewe iwe na mifumo imara ya kukabiliana na matishio mbalimbali ya sasa. Je, au kukabiliana na mambo ya kisasa na nini juu ya mambo ya haki za binadamu inakuwaje? Si ndio? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima vifanye marekebisho ili viendane na usasa wake uliopo. Sijui tumeshafahamiana. Kwa mabadiliko katika jambo lolote, katika jambo la kisheria ni jambo la muhimu sana kufanya hivyo.
Tulikuwa na Hamis Masudi, mkurugenzi wa Everlasting Legal Aid Foundation, lakini pia ni mwanasheria kwa ujumla. Tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao wanatarajiwa kufanya uchaguzi wa chama chao, kuchagua viongozi wakuu wa chama chao ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 21 Januari mwaka huu wa 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeisha kuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini usisahau pia kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter pia. Jina ni moja tu, Icon TV TZ.